Nimaliza tafiti yangu sikutembeza bakuli kwa mtu yoyote yule. Hakuna mtu anaweza akajionyesha kidole mimi nilimsaidia Msigwa hivi. Kijana mmoja ndo alijitolea kusaidia wakati najenga sehemu ya kutengenezea dawa, kwa sababu wizara ilisema lazima uwe na sehemu maalumu ambayo sisi tutaipitisha ndio tusajili dawa yako. Kwa hiyo ilazimika kujenga kwa lugha nyingine kiwanda kidogo kinachoweza kutengenezea dawa hiyo, na nashukuru kilipitishwa na serikali ya Zanzibar, kilipitishwa na serikali ya bara, na nashukuru Mungu sasa kipo na kinaendelea kutengeneza dawa hizi ambazo nazitengeneza kwa kiwango kidogo kutokana na namba. Lakini tokea tuanze kufanya kazi na chombo hichi cha ATV, watu wamekuwa ni wengi mno, watu ni wengi sana sana kiasi kwamba naona kabisa nguvu yangu ya kuwasaidia inakuwa ndogo, inakuwa ndogo. Kwa nimalize maneno yangu haya mafupi kwa kutuma ujumbe huu na kipimo hichi. Dhamira ni kutaka kujua nawe damu yako inatoa picha kama inavyotoa picha ya huyu mtu, na majawabu ni mawili tu. Jawabu la kwanza ni tatizo la kipimo, na ndiyo maana na hata wewe nenda kaangalie, si hichi kipimo rangi ya kulia ni nyekundu, hii ni nyeusi. Sasa fungua kile kipimo, utaona kuna dawa pale, sawa, alafu kifunge. Chukua yale maji yake, dondosha tone mbili pale tatu, na kazi ya maji ni kuifanya ile iweze kwenda. Kwa hiyo ile ikienda itaonesha nyekundu, kwa hiyo ndo rangi ya damu, ndo rangi ya kipimo, ya dawa ya kipimo. Sasa hii hapa inaobaki hapa inakuonesha rangi ya damu, ndo naamini kuwa damu sasa ina ule uzito wa vile vidonge ambavyo unaokula, au kuna aina nyingine kwenye damu inaofanya wingu linaofanya damu yako kuwa nzito kusafishika. Sasa mgonjwa anachotaka ni kupona tu, huu mstari uondoke. Sasa njia pekee ni moja, kwa sababu si hatuna wafadhili ambao wanawekeza, na mimi nimeshafunga tafiti yangu. Kwa hiyo hawa wakihitaji tafsiri yao watagharamia gharama hizo nitazowaambia. Hawakuhitaji, nitawashauri waendelee kutumia hiyo hiyo ambao wanatumia. Naamini kwa muda mrefu itasafisha kidogo kidogo, hatimaye mstari huo utashafika. Kama mtu atakata tamaa, hatuna njia ya kumlazimisha ili aendelee kuwa na sisi au aendelee kutumia dawa hiyo, lakini atakayekubali tutashirikiana naye ili kuhakikisha anapata jawabu la kutosha.